Pinzani naye anakipiga pale Zambia Ndola. Siku itakuwa moja bila shaka.
Ndugu zangu, Madunduka nawaonea huruma kweli kweli, kwa sababu Kwanza wameletewa kisanga kizito cha National Ahli ambacho kinawaweka kwenye mawazo, lakini baada ya kisanga hiko ndo kabla hawajakutana na hicho kisanga inabidi wajiandae na mechi dhidi ya Power Dynamos.
Kwa nini?
Power Dynamos ambayo walicheza naye kwenye Simba Day. Mimi naamini mchezo utakuwa mgumu sana kwa sababu wanaenda Zambia ambako Power Dynamos ndio nyumbani kwao. Yaani Madunduka wanaenda ugenini kweli, yani wanaenda kukutana na ugeni na watakaribishwa. Mimi naamini watakaribishwa Zambia. Watakutana na balaa la Power Dynamos wakiwa Zambia. Kwangu ule mchezo Madunduka kwao ni mchezo mgumu na wataenda kupoteza mchezo.
Wanapotezaje?
Power Dynamos ni timu ambayo wakiwa kwenye kiwanja chao cha nyumbani wanashambulia kweli kweli. Mimi nimeangalia msimu uliopita wakiwa nyumbani, Power Dynamos walikuwa hawajaruhusu kufungwa kwenye ardhi yao ya nyumbani. Walishinda michezo miwili katika ile michezo ya kufuzu kuingia kwenye hatua ya makundi, yote miwili. Msimu huu wametoa sare ya bila bila kwa sababu walitoa sare ya 1-1 ugenini, kwa wakapita kwa aggregate ya goli la ugenini. Kwa hiyo msimu huu hawajaruhusu kufungwa kwenye uwanja wao wa nyumbani, hawajaruhusu bao. Na nadhani wana michezo kama minne hivi hawajaruhusu bao kwenye ardhi yao ya nyumbani. Kwa hiyo wanaenda kwenye kiwanja kigumu na watakutana na ugumu halisi. Madunduka walitakiwa wapate mechi ambazo zingewa challenge serious kuelekea mchezo ule, lakini aina ya mechi ambazo walichagua wakiwa wana squad yao nzuri kabisa iliyokamilika ni kama mechi za kufurahisha mashabiki, sio mechi kwa ajili ya kwenda kujiandaa na mchezo. Tutakapofika siku ya kucheza mchezo wa Zambia, Power Dynamos dhidi ya Madunduka, utarudi kwenye kumbukumbu ya sauti yangu na kuamini kwamba Madunduka hawakuwa serious kujiandaa na ule mchezo. Nikwambie kitu kimoja, Zambia ni moja kati ya nchi ambazo zinajua sana soka. Sisi kwetu Tanzania tumezidiwa mbali sana kwenye taifa la Zambia kisoka, tumeachwa mbali. Zambia wametuzidi kidogo. Kwa hiyo quality ya wachezaji wao wa ndani ni tofauti na quality ya wachezaji wetu wa ndani. Wao wana quality kubwa zaidi. Kwa maana hiyo, timu kama Madunduka wakienda Zambia, yani ilipaswa wacheze mechi ambazo yani kwa pale labda wangeenda kuwatafuta, kwa mfano Zambia kuna Power Dynamos, kuna wale Zanaco, kuna Zesco. Friend match ambazo zingewafaa kwa kipindi hiki ni Zesco au Zanaco, na wangeenda kuweka kambi pale pale, kwa sababu msafara kutoka Zambia, kutoka Tanzania kwenda Zambia tofautisha na safari ya kutoka ya Tanzania kwenda Rwanda. Tanzania kwenda Rwanda ni kama tunaenda Kahama, ni kama tunaenda amini Mwanza, yani safari sio ndefu sana, lakini safari yao ni ndefu na kambi walistahili kwenda kuweka pale. Ni vitu tu ambavyo nasema kimkakati uongozi au kukaa sawa sawa wa Madunduka kuangalia ni mchezo wanaoendea mchezo wa aina gani, kambi waweke wapi, wacheze na nani. Lakini hiki ninachokwambia, wangemtafuta Zanaco, wangemtafuta Zesco, wangeenda kucheza mechi za kirafiki, kambi wangeweka maeneo hayo. Wale wachezaji wakitoka kwenye national team wangeenda pale, wangekuwa wamejiandaa vyema, wasingefungwa huo mchezo hata kwa goli mbili kuendelea. Lakini kwa namna ambavyo wamejiandaa, chuma mbili zinawahusu pale Zambia.
Godi, kwa nini umesema ni kisanga kwa Al Ahly?
Kwenye lile kombe la majaribio, kwa sababu kwanza niseme mimi naona Madunduka wanatamba mtandaoni na mashindano ya Super League hiyo ambayo inaitwa African League, African Football League. Yani yale mashindano kwanza tuwekane sawa sawa. Wazungu walitaka kuyafanya yale mashindano Ulaya wakayashindwa. Unajua tabia ya wazungu kwamba hata wanapotengeneza dawa hii ni Panadol au hii ni Hedex, mtu wa kwanza kujaribiwa wanamtafuta mtu kama chizi hivi punguani kutoka barani Afrika, ndo anaenda kumjaribisha. Wewe ushaona mzungu anatengeneza dawa alafu mtu wa majaribio akawa mzungu huyo huyo? Ulishawahi kusikia?
Yaani mzungu anatengeneza dawa, halafu mtu wa majaribio akawa mzungu au mtu mwenye akili timamu, wao wanaenda kumtafuta mtu ambaye kidogo punguani na anamtafuta kutoka barani Afrika, ndo anaenda kumfanyia majaribio. Akiona dawa imefana, ndo anaifanya kuwa dawa ya kutumika na mwanadamu. Madunduka wamechukuliwa kama kitu cha mfano. Yale mashindano ya African Football League ni yanajaribishwa barani Afrika. Yale mashindano yalikuwa yanatakiwa kufanyika Ulaya na marais wa vilabu vikubwa barani Ulaya waliyakataa. Mmoja wapo ni Florentino Perez na Laporta, wale wa Florentino Perez wa Real Madrid, Laporta wa Barcelona, wakaungana na vilabu vikubwa kama AC Milan, Bayern Munich, Manchester United, wakayakataa yale mashindano kwamba kwanza yanawabana, kwa sababu haiwezekani mtu ana UEFA Champions League, mtu ana FA ya chama cha soka cha ligi husika, kwa sababu FA ipo kwenye Uingereza wanayo, FA ipo kule La Liga ipo, bado mtu ana Carabao bado mtu ana ligi kuu, mashindano manne, alafu unamuongezea mashindano mengine, japo yalikuwa yale, ile Super League ya Ulaya nayo ilikuwa na hela nyingi kuliko UEFA Champions League, lakini wazungu wakayakataa kwa sababu ya kubalance, kwa sababu anayecheza ni binadamu na watu wana mipango mingi as a club. Yameletwa Afrika kama majaribio, na moja wapo ya klabu ya majaribio ni Madunduka National Ahli, yani wanajaribiwa. National Ahli ni katika kuongeza chachu, kwa sababu usifikiri National Ahli akaenda kucheza mashindano ya wiki 4, yani ya mashindano ya mwezi mmoja akaleta full nondo, full squad. Na ndio maana yameletwa mashindano wakati ambapo National Ahli anatoka pre-season, ligi ijaanza, yani ligi itakapokuwa inataka kuanza na wao ndo wanaenda kucheza Super League, wanaenda kucheza hiyo African Football League. Kwa hiyo kwanza Madunduka ni sehemu ya majaribio, wakae wajue kama ambavyo wazungu wanakuja kujaribu watu wenye utindi wa akili kutafuta namna ya kuwatibu, dawa wanazozitengeneza wanapokuja kutafuta kuwatibu wa Tanzania, yani labda watu wa Afrika. Ndivyo hivyo hivyo ambapo na wao wamechukuliwa sehemu ya majaribio. Hilo jambo la kwanza. Lakini pamoja na majaribio yote, timu uliopewa sio timu ya kawaida. National Ahli ni mabingwa mara nyingi barani Afrika, na nadhani, sio nadhani, uhalisia ndio huo. National Ahli ndio timu ya pili duniani kwa makombe mengi baada ya Real Madrid. Duniani, makombe ya jumla yote duniani, National Ahli ni kabla ya pili kwa makombe mengi. Kwa hiyo Al Ahly anapochukua kombe, yeye anakimbilia rekodi ya kuwa timu ya kwanza duniani kwa makombe mengi. Kombe la wiki 4 National Ahli hawezi kutaka kuliacha hata siku moja. Kwa hiyo kipigo kitawakuta Dar es Salaam, kipigo kitawakuta kule Uarabuni. Na mimi nakwambia hayo mashindano atakaa kwa wiki hizi. Yaani wao watakaa kwa siku 4, kwa sababu wakishacheza Dar es Salaam ndani ya siku 4 wanaenda kucheza mchezo mwingine Misri. Kwa hiyo ndani ya hizo siku 4 hizo ndo siku ambazo Madunduka atakaa kwenye hayo mashindano. Watapigwa huko, watatolewa, na kule tayari watakuwa shakula chuma raundi ya kwanza ya Power Dynamos. Haya ni Madunduka msimu huu watakimbizana sana.
Nikushukuru sana kwa.
Watakimbizana sana. Na bado hawajasema, ila watakuja kusema Ayoma Media.
Asante sana.
Kila la heri.
Tulikuwa tukizungumza na GODY Yanga kuhusiana na mchezo wao dhidi ya El Merreikh ya kule nchini Sudani ambao utachezwa pale katika uwanja wa Pele Rwanda. Lakini akawagusia Simba mechi yao dhidi ya Power Dynamos, lakini kwenye African Football League dhidi ya National Al Ahly ya kule nchini Misri.
Taniruhusu nimuombe Ali Kamwe kitu?
Kitu gani?
Afisa habari. Afisa habari wetu bwana, mimi naombi moja kwenye mechi yetu ya Rwanda. Kwa sababu tunakwenda Rwanda na Rwanda kuna mboga nyingi, tunasema mboga nyingi ugali kidogo.
Yeah.
Yaani mboga nyingi. Kwa hiyo ombi langu la kwanza kwenye basi letu la klabu, tunawaomba dada zetu wa Young Africans, sisi tuwawakilishe kwenda Rwanda, wadada wabaki, kwa sababu Hata Waislamu wanapofanya maziko yao, wale wanawake wa Kiislamu hawaendi kwenye makaburi, hawaendi makaburini, ila msibani wanakuwepo, lakini makaburini hawaendi kuzika, wanawakilishwa na wanaume. Tunaomba wadada wa Young Africans, sio kwa ubaya, tunawaomba tukawawakilishe Rwanda, twende tukawawakilishe vizuri kweli kweli, na mechi ya Rwanda ya ugenini tucheze Rwanda, na ya nyumbani, ombi langu tucheze Rwanda pale pale, yani pale Rwanda pale tusiondoke tarehe 17.
Mwache mbegu.
Sio kwa ubaya, sio kwa ubaya. Ni ombi tu. Kwa hiyo wadada wa Young Africans tunawaomba sana, basi kama tutaenda wote wawe pole,
wawe pole, watulie. So mimi namjua Gadi, mimi namjua
watulie jamani, tukifika Rwanda naomba utulivu. Mama watoto naye asiseme anaenda, inabidi abaki.
Sawa, nimekuelewa, ombi litafika.
Sawa.
Naitwa Zaina Mohamed Juma, kamera ni Jafet wa Mipango. Hii ni Ayoma Media.